Na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Kuzinduliwa kwa chama kipya cha Democratic Action Party huenda ikachukuliwa kama ongezeko la kawaida la vyama vya kisiasa nchini. Lakini kwa wadadisi wa masuala ya siasa, ujio wa chama hicho kipya una makusudi yake na huenda ikawa tishio kwa chama cha Ford Kenya chake Moses Wetangula. Ford Kenya sasa kimeonekana kusalia magofu kwani kina mbunge mmoja tu katika kaunti ya Bungoma ambaye ni Majimbo Kalasinga, ambaye naye ameelezea nia ya kufanya kazi na chama cha UDA cha naibu wa rais William Ruto. Je, huu ndio mwanzo wa mwisho wa ubabe wa Moses Wetangula katika siasa za eneo la magharibi na hususan kaunti ya Bungoma? Duncan Khaemba anaarifu.
Kwa mtizamo wa kawaida, chama cha Ford Kenya huenda kinaonekana kama simba anayenguruma, lakini kwa mtizamo wa ndani mambo huenda ni tofauti, kwamba kinara wa chama hicho Moses Wetangula anazidi kujikuta kwenye upweke kila uchao, sio siri tena. Kuhama kwa wabunge Wafula Wamunyinyi wa Kanduyi na Dr. Eseli Simiyu wa Tongareni kutoka pango la Simba sasa kuna mwacha Wetangula na Simba mmoja pekee katika himaya yake ya Bungoma. Mbunge mpya wa Kabuchai Majimbo Kalasinga ambaye tayari ameelezea azma yake ya kushirikiana na chama cha UDA chake naibu rais William Ruto. Kati ya maeneo bunge 9 ya Bungoma, Ford Kenya ilivuna viti vitatu pekee vya ubunge mwaka 2017, Jubilee ikinyakua viti 4, ANC kimoja, huku wapiga kura wa eneo bunge la Bumula wakichagua mgombeaji huru. Je, huu ndio mwanzo wa mwisho wa ubabe wa Moses Masika Wetangula katika siasa za eneo la Magharibi na hususan kaunti ya Bungoma?
I don't think that I would say it's a scheme to isolate Moses Wetangula per se, because within Ford Kenya there have been factions, and the factions have been pulling apart. Because Moses Wetangula was able to outwit the other faction, he was able to run away with Ford Kenya.
Wamunyinyi na Eseli walilazimika kujiondoa katika Ford Kenya baada ya jitihada zao za kumbandua Wetangula pangoni mwa Simba kugonga mwamba.
I recall the tribulations that we have gone through in trying to reform Ford Kenya, a party that was created with a view to restoring democracy in Kenya, has become the face of impunity and suffocation of democratic space and ideals. Our stay in the Forum for the Restoration of Democracy was no longer tenable.
If you have the recklessness and the audacity of purporting to stage a coup, you must be ready to succeed or you'll be dead on arrival. And if you don't succeed in the first 10 minutes, you are dead on arrival.
Mbali na Majimbo Kalasinga, wabunge waliosalia Ford Kenya nje ya kaunti ya Bungoma ni mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa na Ferdinand Wanyonyi wa eneo bunge la Kwanza, pamoja na Olago Aluoch kutoka Kisumu na vilevile Gimose wa Hamisi.
Now, what these other people are saying is that they cannot depend, they cannot rely on Ford Kenya to pursue their fortunes. And in particular, what they want to do is to checkmate Wetangula. If he goes the One Kenya route, they would then go the Azimio route. Or if he goes, say, the UDA route, they will still go the Azimio route. So it's a checkmate issue. It's a political calculation.
Kinachoulizwa na wadadisi wengi wa masuala ya siasa ni je, ni nani ambaye huenda amepanga njama hii ya kutikisa chama cha Simba?
Why I left Ford Kenya, I was reminding Eseli 10 years ago, was because democracy had been removed instead of being restored, and that had become the forum for the removal of democracy.
So what you're saying is that if you cannot have Bungoma in one whole bit plus Kitale, try and chip a bit of it. So Eseli Simiyu, Wamunyinyi and Eugene Wamalwa will help to chip away a bit of that block. Not just necessarily Bungoma block, but the Bukusu block that cuts across to Trans Nzoia and other parts of Rift Valley. So basically, I think that's the strategy, trying to run away with a chunk of the Bukusu vote and taking it Wherever it suits.
Huenda Moses Wetangula alimudu kuzuia mapinduzi chamani kwa mara nyingine tena, lakini je, atastahimili dhoruba inayokusanya juu yake? Duncan Khaemba, KTN News.
Hali ya utalii katika eneo la pwani imeanza kuonyesha matumaini japo kwa